Tatu nchini kibinafsi zimeunda sheria za kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Hii iliibuliwa na Rais Kenyatta hii leo alipofungua kongamano la saba la ugatuzi katika kaunti ya Makueni.
Kongamano hilo la siku 3 linaangazia hasa swala la mabadiliko ya tabia nchi, huku serikali za kaunti na za kitaifa zikiangazia jinsi ya kushirikiana ili kukabili janga hilo.
Calvin Kodalo ana taarifa hiyo kwa kina.
Nature is very unforgiving. If you destroy nature, nature will destroy you. Please remind me her name.
Nchi ya Kenya itahitaji takriban shilingi trilioni 7 kukabili changamoto la mabadiliko ya tabia nchi, Rais Kenyatta amesema leo. Rais aliyezungumza kwa njia ya mtandao alipofungua rasmi kongamano la saba la ugatuzi alitoa wito kwa serikali za kaunti na ya taifa kushirikiana kukabili mabadiliko hayo ambayo yamesababisha madhara mengi sehemu mbalimbali nchini.
We have a strong policy and institutional framework for the two levels of government to work together to adopt and adapt to climate change and reduce the threat that it currently poses to our nation.
Akizungumzia changamoto la fedha za kukabili janga hilo, Rais Kenyatta alisema kuwa kati ya shilingi hizo trilioni 7, Kenya itategemea washirika wa kimataifa kugharimia takriban asilimia 87 ya pesa hizo.
Kenya has committed to reduce her greenhouse gas emissions by 32% by the year 2030. This will cost us in an excess of 6,874 billion Kenya shillings or 62 billion US dollars.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la magavana, Gavana Martin Wambora, aliitaka bunge la seneti kukadiria changamoto hilo la mabadiliko ya hali ya anga wakati wa kutenga bajeti za kaunti, akisema kuwa kaunti zinabeba mzigo mkubwa zaidi kutokana na janga hilo.
County governments appreciate the National Treasury for including county governments in the development and rollout of financing locally led climate action. Such initiative will go a long way in supporting county governments to invest more in programs and projects that will cushion vulnerable communities from the impact of climate. The Senate also needs to consider climate change when it is negotiating for the county shares of revenue. County governments bear the greatest burden, but county governments should also become innovative in tackling the effects of climate change.
Na huku nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, wazungumzaji katika hafla hiyo walitoa changamoto kwa viongozi wa siasa kupea kipaumbele suala hilo la mabadiliko ya tabia nchi.
What I have been waiting to hear, and although I know, of course, the campaigns have not yet started in earnest, well, of course, but I think it is important that we mainstream climate change and environment in our political discourse. And I know some of you, maybe more, many of you here, are aspirants in the next elections. We have had a lot of theories and principles being espoused by some. I am yet to hear anything at all on what is it that you propose. And I hear the Right Honorable Prime Minister and your party, and so to others. Where is your manifesto? Where does climate change, which is the most serious threat to humanity and the planet, where does it fall in your manifesto? There's a lot of blah, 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 blah. Too much talk here, too much speeches, too many speeches, but no action. I hope and I believe, because I know and I have interacted with a number of your governors, I hope that this conference does not become another blah, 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 blah. I thank you.
Mgeni mashuhuri katika hafla hiyo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, alitaka makubaliano kati ya serikali zote ili kutoa rasilimali za kutosha za kupanua ugatuzi nchini.
For a start, we must strengthen devolution. We must devolve more resources to the counties. This should not be a divisive issue. That is what the BBI was intending to do. We must also overcome the challenge of insufficient allocation and delays in disbursement of funds by the National Treasury to counties.
If counties are to operate efficiently. On this, there should be no debate. The funds will have to follow all devolved functions. This means the National Treasury will have to release all the funds for all the devolved functions at the appropriate time. There must be no two ways about this.
Kongamano hilo litaendelea hapo kesho. Calvin Kodalo, LookUpTV, Nairobi.
Naam.